JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Wewe wana tu tunaweza kutoka naye kule kule. Hatuna shida, hatuna shida.
Mnaweza mkatoka mkiamua hata mnaweza mkampeleka kule, mkamtembeza.
Sisi ni wewe. Akili zetu hazijuzi koje.
Au sio?
Eh.
Na vipi pia kuhusiana na mama mtu, gharama zishafanyika.
Ndugu wangu, wewe upo na sisi. Subiri utaona.
Au sio?
Hata vaa hivyo akina mama, unataka utoke, anataka vaa star, si yule si star, yule si msanii.
Anavaa. Eh.
Eh.
Alikuwa msanii.
Atakapovaa zundu atakapovaa na yeye.
Ndio.
Lakini kama star wewe wa star.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi wanajiuliza ni kutokana kwanza na show love ambayo Nyago Man anamuonesha mdogo wake ambaye ni Bob GM. Au hii hapa inatuambia nini kwanza?
Wewe usi familia, angalia pua.
Shida sio poa, tunazungumzia masuala ya
Si ukiangalia pua ndo unamuona yeye, unakimuona pua unaniona mimi. Komwe lipo, pua lipo. Eh, yani familia, yani huyu hata angeniua, lazima watoto wangu wangekuja kwa Bobu.
Wangefikiri kama yeye ndo baba mzazi.
Yaani ndio hivyo, yani Bobu watoto wangu kuwalea hiyo ni haki yake.
Vipi
Mimi kuwalea watoto wa Bobu ni haki yake.
Vipi kuhusiana na gharama italipwa ama vipi?
Yeye aliweka gharama gani mdogo wangu?
Amesema kuwa gharama lazima
Hana gharama yoyote aliyoifanya. Tushathibitisha hana gharama yoyote aliyoifanya. Na hawezi kufanya gharama yoyote kwa mke wetu.
Na ikitokea mau labda ni kweli amefanya gharama, je, tutarajia kuona kulipwa?
Na wenyewe tu. Aende sehemu yoyote kwa sababu anaweza kalala yeye. Akienda polisi anaweza kalala yeye.
Tutarajie tukiona mkilipa.
Anaweza kalipwa, sisi tuna hela mzee wangu.
Anaweza kalipwa.
Msanii analipwa vizuri ni hapa ni mimi.
Kwa kiasi chochote anachokitaka, kiasi chochote anachokitaka atakipata.
Hela nipo sasa. Atapata, lakini akianza kutapeli hatopewa kwa sababu sio wenyewe ni wajanja.
Hatopewa.
Sio wenyewe ni wajanja.
Au ni wenyewe watoto wa town.
Sio wajanja.
Au sio?
Town ni kwetu.
Sheria mnazijua.
Eh. Kikubwa nitakachowaambia watu wajiandae, sherehe ni leo leo. Yaani tunazunguka leo na sherehe ni leo leo.
Leo leo.
Eh, hapa tunachukua vuvuzela.
Vyombo vimekwenda kuchukuliwa leo leo, vuvuzela zinachukuliwa leo leo.
Chukua kila kitu ndugu wangu. Wewe ulikuwa wapi?
Brother, bado nimefika muda huu.
Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Ah,
Amana watoto sio wazungumza naye.
Lakini
sasa
Amana watoto
Watu kama sisi wakina Suma Kimwanya ndio ambao wanaweza kuzungumza kuhusiana na hili.
kwa sababu unajua ukiwa na mtoto akili yako imekaa vizuri. Wewe unaona yule chengo alianza kupost mpaka audio za mwanamke, vitu vya kumwambisha mwanamke ya.
Au sio? Kuna status ambazo uliposti ukasema kuwa dogo ashaye kuchukua mke wa kwanza, mke wa pili, lakini
ulizungumza na wewe pia.
Zaidi ya watatu na hana mtoto hata mmoja. Na maana wanawake walikuwa wanaenda kuzunguka tu kwao.
kwa hiyo kipi
Sasa wewe unalewa unabebesha unambebeshaje mwanamke mimba?
Tunaelewa kwamba ndo
Unakuja umelewa usiku. Mimba unaipataje?
tunaelewa kwamba mke wake ambaye amemchukua sasa hivi hawajafikisha hata miezi 5 mpaka sasa. Inakuwaje unaweza kutupa vijembe kwamba kijana
Ana mimba?
Akiwa mimba iposti.
Akiwa mimba iposti.
Akiwa mimba iposti, alafu na akiwepo mimba akupa laki moja.
Aliposti ya Sabrina.
Hii ni yake.
Ilizungumzia sana.
Ni ya kwake.
Lakini kizamani waliwahi kutoka na Sabrina.
Ni zamani.
Okay.
Hata Fandi Piano alitoka na Sabrina.
Au sio?
Okay.
Hata mimi sintembea naye. Kwani kufikiri kutoka ni nini?
Ila kwenye vyeti vya mtoto kuna jina la Frank sio?
Ndogo huo.
Ukitaka udhibitishe kama ulitoka na mwanamke awe mjamzito atoe pua kama ya kwako. Wewe sisi tumetolewa pua na yeye atoe pua.
Na kimo pamoja.
Wengine mtazunguka na vitu vitu, lakini kama hujapata mimba bado hujamfanya mwanamke. Nasikia mzee wangu? Eh.
Oh, vizuri sana.
Au sio? Kwenye vyeti kuna majina ya Frank Mr. Ulimwengu.
Vyeti vya wapi?
Vyeti vya mtoto.
Ushaviona?
Hamna, sijaviona.
Ah, asante kama hujaviona.
Lakini tunaamini kuwa alikuwa anatembea naye kila sehemu, marudilio na kila kitu.
Alienda naye wapi?
Kwenye
Hakuwahi kwenda naye sehemu hata moja. Hajawahi kwenda naye sehemu hata moja.
Hata moja.
Idea kwenda sehemu fulani. Kama alikuwa shikaji na Sabrina sawa. Mimi siamini kama alikuwa na mahusiano. Na walitaka kutengeneza kiki sasa wasafirie jina, sasa jina letu huwezi kusafiria. Ah, umekosa wale kuma.
Yeah. Tunaelewa kuwa Bob GM sio mtu wa Kili Business, lakini tumeona kuwa mmelivalia juga soka kama na yeye.
Beza kauli yako.
Tumeelewa kuwa Bob GM ametoka Kili Business.
Ah, ametoka wapi? Yeye ni wapi? Wewe ulianza kumuona Bob wapi?
Kili Business.
Richko wewe umeona wapi?
Kili Business.
Ina maana ukianza familia na sehemu fulani, hiyo ni familia yako milele.
Yeah.
Kwa hata sasa hivi Richko apate tatizo akinishirikisha lazima niwe hivi hivi.
Lazima uwe hivi.
Kwa sababu wale wadogo zangu, lakini sasa huyu Bob na kina Richko tofauti.
Yeah.
Richko ana komo kama wa kwangu, ana poa kama wa kwangu, lakini dogo kila kitu anacho.
Anacho.
Mwanangu anaweza kalelewa na Bob, Richko hawezi kumlea mtoto wangu. Na hiyo vitu. Kwa watu tofautisha hiyo vitu.
Au sio?
Tulimuona paka pale na yeye ana komo.
Yeah.
Au hujamuona paka akuonesha?
Nimemuona paka.
Yuko pale.
Yeah. Pia
Kwa hiyo familia za komo zote lazima wawe hapo.
Au sio? Ulianza kumsupport Frank sio kwa hongera kwenye status ukasema kwa mdogo wangu karibu kwenye mwaka mpya.
Si ndugu? Eh.
Baada hapo nikaona umebadilika. Unaona, yani ulikuwa hujafahamu kweli ama vipi?
Bado kwa tunamchota, si unajua yule akili chenga. Na alivyokuwa na akili chenga akafurahi. Kama akapata mtoto, kumbe wenyewe tupo.
Au sio? Wacha nizidi kusogea.
Baada ya nani ya Sabrina, baada ya Sabrina kusema kwamba mtoto ni wa Frank Show. Kwako wewe ulimwambiaje Sabrina? Neno ambalo ulimwambia Sabrina.
Sabrina asema mtoto ni wa Frank lini? Wakati mimi nimeongea naye, mwelekazi hawezi kuniambia hivyo.
Kwenye voice ambayo tumeiona amesema hivyo.
Sio sauti ya mwelekazi wangu yule.
Okay.
Labda atafute sauti yangu, yule sio sauti yake.
Bwana, kama gisi mnavyosikia kwamba Mbuzi Bebero Kenge anasema kwamba bwana Frank Show hakuongea na Sabrina kama gisi unavyoshuhudia.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.